Okay, bali mimi niseme asante sana kwako wewe mtazamaji. Mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali kutokea Henry Media. Bali mimi nikufahamishe tu kwamba leo ni siku ya Buna Gana ambayo ilitabiriwa kwamba itakuwa leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Nadhani ni leo. Bali leo tuko na mshikaji ambaye alijitolea pia aliwekeza katika wale ambao walikuja huku kudai kwamba wanakuja kuwatolea wasiojiweza chochote. Kwa hiyo katika wale ambao walikuja kuwatolea wasiojiweza, leo nambananisha mmoja. Kuwa nami mwanzo mwisho, na naenda kupiga story naye tujue nini kilichomleta na kitu gani kimemiss katika hii safari yake ambayo imemleta hapa. Mimi niseme asante sana.
Unaweza ukaingia hadi ndani bro. Panda kuingiza mpaka ndani. Asingie. Karibuni sana wageni walikuwa, karibuni sana jamani. Karibuni sana. Pikipiki zimesema tu kwamba ziishie njiani. Karibuni sana, karibuni sana kwenye 99. MC wako sana mwingine anaitwa Decanize au G Amazing bwana ya Babondo. Karibuni sana watoto wazuri madamshi. Mmependeza sana. Wapi wanangu kweli mabega? Heshima sana kwenu jamani. Leka.
Bana, tunafika saa mchakato wa kugawa vitu vyetu kwa wazee wetu. Heshima na taazima ni kuzingatia, au sio? Tunazidi kuona watu wanazidi kuingia, watu tofauti tofauti, watu wakubwa zaidi. Pia bila kusahau dada yangu Tunza.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kama kabla.
Harakati inaendaje?
Harakati mishe ziko poa.
Ziko poa.
Yeah.
Bana, leo nimekuona kwenye Buna Gana.
Yeah.
Labda pengine ungetuambia huku umefuata nini?
Huku Buna Gana, bana, kwanza mimi niseme kwamba mimi ni representer wa kundi la watoto wakubwa ambalo kundi hilo nani mdhamini, na maana kwamba masponsa wetu ni majamaa ambao wako mbele ndio wametutuma hapa ili mradi tuje kuacha kidogo ambacho tuko nacho. Yeah.
Sawa, pia na udhamini wako wewe umeguswa nini mpaka uwasaidie watu wa huku?
Kilichonigusa na maana kwamba sisi tunachokifanya ni kitu cha kusema kwamba unajua kwamba kutoa ni so kwamba ni nani ndo utajiri, bali kutoa ni moyo. Yeah. Na harakati kama hizi za kusema kwamba kusaidia, yani na maana kwamba hatukuanza leo, lakini tulivyosikia kwamba huku nako kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika, basi tukaona tuje tushirikiane na ndugu zetu ambao wako huko Buna Gana. Yeah.
Na pengine ungetuambia labda kwa nini iwe Buna Gana isi sehemu nyingine huko maeneo fulani, kwa sababu nadhani huku sehemu nyingi sana wamefikia wakimbizi ikiwemo na kule zone ya ngapi kule.
Yeah.
Kwa nini iwe upande wa huku?
Kwanza niseme kwamba hadi tuje huku na maana kwamba sio kwamba ilikuwa ni program yetu, ila tumekuja huku na maana kwamba tumetumwa na mabosi ambao wako mambele ndo alitutuma huku kwamba tuje huku tuache kidogo ambacho tutakuwa nacho, ila tutafanya popote pale kwa sababu jukumu letu sisi tunataka yani tufike stage kwamba tumemaliza camp nzima.
Ya kweli.
Yeah.
Na bajeti ilikuwa ni ya watu wangapi?
Okay, budget ambayo tulikuwa tumeiandaa sisi walikuwa ni watu 50 ambao tulitaka tuachie kidogo kidogo ambacho tulikuwa nacho, lakini bahati mbaya tumefika nyuma, hivyo ilibidi tusaidie wale ambao tumewakuta ambao walikuwa ni watu kama 10 na ngapi,
Watu 10 na 10 na ngapi?
kama 12 sijui 13.
13.
Yeah.
Sawa, pengine utatuambiaje sasa msaada wako ambavyo haujapokelewa kama ulivyokuwa unafikiria?
Kwanza niseme kwamba hali kama hiyo imenidisappoint sana kwa upande wangu. Mimi mwenyewe imenisumbua sana, sema ilibidi kwamba nikubaliane na matokeo. Na baada ya kukubaliana na matokeo ilibidi nifanye cause nimeleta kwa ajili ya kuchangiza. Hivyo sikutamani kurudi kwamba nirudi nazo hapana. Hivyo niliona kwamba niache kwa wale ambao nimekutana nao, lakini sijapenda. Yeah.
Na hii hapa ni kama mara yako ya ngapi wewe kufanya kusaidia kama hivi?
So kwamba ni mara yangu ya ngapi, bali kinachofanyika hapa na kwamba tukifanyi, sio kwamba nakifanya mimi mwenyewe, bali tunafanya kama vile kundi. Yeah, kundi ambalo linafahamika kwa watoto wakubwa. Ndio kundi ambalo linafanya vitu kama hivi, bali mimi ni representer tu, ina maana kwamba mimi ni kama vile mtu ambaye ni yani ambaye nina cheo kwa upande wa huku kambini. Yeah.
Bana, wengi wanaamini sana watu wanafanya hivi kwa sababu ya kujinadi, na pengine akishatoa msaada wake anaenda pia kujisifu kwa watu, bana, nimesaidia sehemu fulani, wewe utanifanya nini? Labda kwa hawa ambao wanaongeaga hivi, wewe unaweza ukawaambia nini?
Ina maana kwamba watu kama hao, unajua unapofanya kitu ili mradi uchukue brandi au ili mradi ujulikane au kufanya kitu kwa ajili ya sifa, unajua ipendeze hata mbele ya Mungu, bali Anayetoa hivi ina maana kwamba anatoa kwa ajili ya huruma, na ambaye anafanya hivyo kwa ajili ya sifa inakuwa ipendezi, maana si vizuri hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa, okay, sawa. Tutegemee nini na wapi baada ya hili?
Bana, kwanza kama nilivyokuambia kwamba sisi tulikuwa tuna shughuli kubwa hapa Bunagana, ina maana kwamba hapa pangebana cause misaada ambayo nilikwambia kwamba ambayo tulikuwa tumekuja tumejiandaa nayo ilikuwa kama kiasi cha dola 250 hivi, samani kama 500,000 na vitu vya hapa.
Imerudi mfukoni
Yeah, hivyo kiasi kikubwa sana kimerudi, ina maana kwamba tutaangalia mchakato jinsi gani utaendelea. Yaani kesho tuna tukio lingine ambalo litafanyika K3 na nani na L3 ya kesho hiyo.
kesho sasa
Ila sio kwamba ni kwa bajeti hii ambayo tulikuwa tunaletea wa Bunagana, hapana. Bali yani bajeti nyingine kwa maokoto yapo blas.
itakuwa ni bajeti nyingine. Sawa. Pengine kwa kitu ambacho mmekiona leo, mnategemea kuwa kule patakuwa hivi hivi?
Kwa ambacho tumekiona leo, kwanza unajua hususan sana kwa watu ambao wanakuwa at least wametuacha kwa upande wa nani wa kiuwezo, ni watu ambao wako huku. Yeah, cause ndo watu ambao wanaonekana kidogo wana nani, wana vitu vingi sana vya kusaidiwa. Ila sasa ndio maana kwamba nimekuambia kwamba hatujapendezwa na yale ambayo tumekuta huku, cause huku ndo tulitaka tufanye yani kitu kikubwa sana. Ila kwa kuwa tumeamua kusaidia na tutasaidia, yeah. Maana kitu ambacho kitafanyika kule na chenyewe pia kitakuwa kikubwa. Yeah.
Sawa, labda pengine mlikuwa mmebajeti kila mtu ajishindie shilingi ngapi au bei gani?
Oh, kwa kiasi ambacho tulikuwa tumepanga blaza kwa hapa Bunagana, si unauliza?
Yeah.
Ya, kwa hapa Bunagana na maana kwamba nilikwambia kwamba tulihitaji kama watu 50 ambao wataachiwa kiasi cha dola 250 na maana kwamba thamani ya 500,000. Yaani tulipanga watu 50 na kwamba tulitaka tuache kiasi cha shilingi 500,000 hapa. Ila haikuwezekana kwa tumekuta walengwa wameshaondoka.
Sawa, labda hiyo kiasi cha 500,000 ilikuwa ni kila mmoja achukue shilingi ngapi?
Yaani kwa nani, kwa 500,000 maana kwamba kila mmoja anatakiwa apate 10,000. Ndio maana nimekuambia kwamba ni watu 50 ya.
Okay, sawa, tumalizie kipindi chetu hichi. Labda pengine utawaambiaje watazamaji wa Henry Media na kipi ambacho kimekufurahisha au kilichokusikitisha kwa siku ya leo?
Bana, kwanza kwa watangazaji niseme kwanza wazidi kutufuatilia sisi kama nani watoto wakubwa. Vile vile wazidi kunani kufuatilia channel ya Henry Media ya kwa kupata matukio mengi zaidi. Cause hatutoishia hapa, tutafanya mengi zaidi. Ya, hivyo tungependa pia Henry Media kama Henry Media basi na wenyewe washirikiane na sisi kwa misaada zaidi. Ya, waambatane na sisi, kitu kama hicho itapendeza sana.